Ni Jumamosi ya tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru tena kwa kutuchagua, usisahau ku like na kusubscribe. Kikubwa tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Tuanze udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Jumamosi leo lenyewe likiandika Sabaya onja joto, akutana na zomea zomea mahakamani akimwingilia kati, akitoa amri kwa askari, asomewa mashtaka ya ujambazi wa kutumia silaha, polisi ya wadhibiti wananchi. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika DPP kuachia mabilioni ya fidia, waathirika kupewa chao, azungumzia ufutaji wa kesi na dhamana. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika simulizi ya shehe wa Uamsho aliyetoa talaka kwa mkewe akiwa gerezani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi Jumamosi leo, Kaunda taswira ya mwisho ya Tazara, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika NMB yaipa serikali gawio la bilioni 21. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika mtoto alivyookoa wadogo zake wazazi wakiteketea kwa moto. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi Jumamosi leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Uhuru leo Jumamosi likiwa toleo maalum kwa wanawake likiandika 2020 aligombea urais katika uchaguzi mkuu kupitia ADC. RC Sendiga afichua siri ya uteuzi wake, asema atafanya kazi kwa nguvu zote, hatomwangusha Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea maendeleo wananchi wa Iringa, aweka kando upinzani, aahidi kuendeleza miradi ya kimkakati na wataka watumishi wa umma kujituma kazini. Gazeti la Uhuru likiandika waziri mkuu awang'oa vigogo EPZA. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda Doto James kumuondoa kazini mkuu wa kitengo cha sheria. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Binti aliyetoroka ndoa ya utotoni amaliza kidato cha 6. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Kortini kwa wizi wa dizeli ya shilingi bilioni 246 Septemba mosi 2019, mshtakiwa wanadaiwa kutenda kosa hilo Kigamboni, Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Uhuru likiandika Anna Kate Sofia waeleza namna Kaunda alivyoacha alama Tanzania. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Ukweli daima, jipatia nakala yako niweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika serikali yatoa msimamo kuhusu chanjo ya corona. Habari katika ukurasa wa 2. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni kishindo wananchi Sabaya kortini. Habari katika ukurasa wa 3. Usiyojua kuhusu Profesa Baregu yanapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe likiandika serikali yaanza mchakato kufumua mtaala wa elimu. Habari katika ukurasa wa 2. RC azipiga marufuku kampuni ununuzi wa pamba. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri aibua staili mpya ya kudai kodi. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika Samia atangaza bendera nusu mlingoti siku 7 kumwombea Kaunda. Habari katika ukurasa wa 2. Nape awasha moto mfumo wa uagizaji mafuta kutoka nje. Habari katika ukurasa wa 3. Michezo na burudani, Nipashe likiandika Zuchu asa kwa wimbo wake wateteresha ndoa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe likiandika michezo na burudani, Nipashe likiandika kipa Metacha asimamishwa Yanga. Habari katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa Jamvi la Habari lenyewe likiandika urasimu EPZA wa mkera Majaliwa, asema kampuni 18 zilizoomba kuwekeza tangu mwaka 2018 hazijapata majibu kwa urasimu. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari likiandika Samia aguswa na kifo cha Dr. Kaunda, atangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa. Kwa siku zote hizo bendera zitapepea nusu mlingoti katika ardhi ya Tanzania. Amtaja kuwa miongoni mwa waasisi harakati za ukombozi wa bara la Afrika na SADC. Habari katika ukurasa wa 4. Akutana na wafanyabiashara wa Singapore Ni mwenyekiti wa kampuni ya Wilmar International Kuok Kok Hong. Rais Samia asisitiza wawekezaji kuja Tanzania hasa katika sekta ya kilimo kwa kuwa eneo linalofaa kwa kilimo ni kubwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika MNEC akitaka ACT Wazalendo kuteua vijana makini na sio vilaza. Habari katika ukurasa wa 4. Balozi Mulamula afunguka mkutano wa mashauriano kwa mabalozi EAC. Habari katika ukurasa wa 5. CCM yatoa salamu za rambirambi kifo cha Dr. Kaunda. Habari katika ukurasa wa 8. Chamurio awataka wakandarasi wazawa kujisahihisha. Habari katika ukurasa wa 5. NMB yatoa gawio bilioni 21.8 serikalini ikiwa ni ongezeko la asilimia 43. Habari katika ukurasa wa 4. Michezo wa kimataifa, kwa nini nyota 10 wa kandanda wanapigiwa upatu kutamba Ulaya? Habari katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame magazeti ya michezo na burudani kwa kulitazama gazeti la Champion lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele ni Mido la Nigeria la kubali kutua Simba kuja kucheza pembeni ya Lyanga, mwenyewe afunguka ishu nzima, meneja wake athibitishe uongozi Plateau wabariki usajili wake, huku akisimamishwa. Kumbe Metacha anawadai Yanga SC, mwenyewe aibuka aomba radhi. Bocco azuia usajili wa beki mpya Simba. Ishu usajili Yanga, Nabi amchorea lamani injinia Ureno vs Ujerumani leo saa 1 kamili usiku. Habari hizi zote zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumamosi. Champion limeandika kiungo Yanga akumbwa na gonjwa la hatari vyumbani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika striker mpya Simba ni huyu, ni nani huyo? Tapata kwa undani zaidi katika gazeti hili. Siri ya goli la Fei Toto, habari katika ukurasa wa 3. Maskauti wa Yanga noma, Nabi atamba agiza bonge la beki wa kati, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Metacha bye bye Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Euro leo Jumamosi, Ureno versus Ujerumani saa 1 kamili usiku. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni odds za timu anazoweza kwenda Ramos, Madrid ya Tosa United kwa Varane. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, Kumwembe moyo wa Eriksen na ukubwa wa Mungu. Habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.